Leo wana Mbeya wamekuja kuona mechi ambayo tafu, mechi nzuri ambayo sisi mashabiki tumefurahi. Kwanza tunachofurahi mechi za Simba zozote, ukienda kuangalia utaenjoy. Mechi nzuri yoyote lazima iwe na upinzani. Huyu ajitahidi kutaka kumfunga huyu na huyu aje kumfunga huyu. Sio unakwenda we mmoja tena anashambuliwa, unaona kama hii mechi imetengenezwa kwenye mfumo. Hapana. Mechi za Simba zinakuwa ngumu, lakini unaona wachezaji wa Simba wengi wameperform pamoja. Muda haukuwa rafiki kwa sababu ilikuwa mchana na tujazoea Simba kucheza mchana, wachezaji wengi professional, lakini wamepambana. Akina Anset Aura wameingia kipindi cha pili, umeona Balaa Clatous Chota Chama, lakini ukija Libasse Gue, Ino Lwemba wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunamfunga. Na ili uende kukimbizana na mbio za ubingwa inatakiwa mtani wangu anapoweka mguu, akitoa nimeweka mimi, akitoa yeye mimi nimeweka. Kama sasa hivi nipo naongoza ligi, namsikilizia yeye kesho. Lakini vizuri bodi ya ligi walivyofanya sasa, kuanzia mechi inayofuata inakuwa tunacheza muda mmoja, yeye akicheza saa 10 na mimi saa 10 na timu zingine zote zinakuwa saa 10. Kwa hiyo hili ni jambo zuri kuelekea mechi ambazo zilizobakia. Simba hadi sasa hivi naamini kwamba tumebakia na mechi tatu tu. Tuna mechi ya tarehe 24 dhidi ya Mtibwa, lakini tuna mechi dhidi ya Singida, alafu tuna mechi dhidi ya KMC. Kwa hiyo zote hizo tutaziheshimu na tutazichukulia ukubwa kwenda kuhakikisha kupambana. Hakuna mechi ndogo, lakini tunawaambia tu wakazi wa Arusha kama tulivyo nani, mechi ya nusu fainali ipo kwao. Kwa hiyo wahakikishe kwamba wanajazana uwanjani dhidi ya Coast kuhakikisha kwamba tunaenda fainali, kwamba tunaangalia mechi ambayo mmoja anakuwa Isa na Mpepeche, mwingine anakuwa Twa Rubea Kiduku. Ina maana uzito tofauti, alafu inakuwa mmoja anaelemewa mpaka basi. Sio hivyo. Kwa hiyo tumekwenda tumehakikisha kwamba yeye anacheza, sisi tunacheza, wote tunapambana kuhakikisha hiyo. Kwa hiyo wana Mbeya wameangalia mechi nzuri. Mechi zetu Simba sisi tukienda tunataka pointi 3 uwanjani, sio kuanza kupanga mikakati huku pembezoni kwenda mpaka pale ili unamfunga 5 6 ngapi? Mipango inakuwa nje ya uwanja, mipango inakuwa pale pale. Na kama unavyoona sasa hivi Simba ya Baka hii hatari kaka. Simba ya Baka haijawahi kufungwa. Simba ya Baka imedroni. Hata huyo mtani wangu Ngogwe nimemkamata mara tatu, nimemkukudua mara moja, mara moja ilikuwa makosa ya mwamuzi. Na uliona hata wenyewe wenye mpira wao wamezungumza goli la Selemani Mwalimu mwamuzi kati ya mfukoni. Lakini ile lingine tumekutana head to head, mmoja ainue kwapa, nimeinua kwapa kwake. Kwa hiyo pale ndo tumepata kwamba yule kwangu ni mtoto mdogo. Isamuyo bila kwenda kukaa jengo lingine na kufanya wanachokifanya, kama wametumia madawa ya kuongeza nguvu, kwa sababu walikuwa wakaguliwi kule uoni, na kule Azam walihama kwa ajili hiyo. Tuliona masindano na nini walivyopewa ile kashfa wakakimbia, wakaenda kutafuta uwanja mwingine. Kwa hiyo ina maana kilichotokea kwamba wao kukimbia kule wamekwenda kutafuta njia binafsi ya mapambano, kwa sababu mpaka wewe ukipita kwa unamtia mtu goli mbili au timu inakuja tu inakuja, situtanie, toa hizo bomba huko. Watu wametoa bomba wanachomana.
MZARAMO mtandaoni kumechafukwa baada ya goli ya Elie Mpanzu, wanasema kwamba ile goli ndio goli ambalo limefungwa jana na Kylian Mbappe na pasi ya Michael Olise ndio Clatous Chota Chama huyo. Pengine una kitu cha kuzungumza kuhusiana na mfanano wa hayo mabao ambayo yanazungumzwa.
Elie Mpanzu kwanza mashabiki wanamthamini, alafu kila siku anavyokuja Elie Mpanzu ukimwacha sabu labda tuwe na mechi ndogo. Mechi kubwa yoyote unamweka kwa sababu Elie Mpanzu kila siku anafanya balaa kubwa. Anachenga za mauzi, anakimbia, lakini unamuona zile gonga 1 to 1 wanaondoka, sio masiala. Kwa hiyo ukimuona Chama yuko pale pale, yuko Anset Aula, hapa yuko yeye Elie Mpanzu, balaa zito. Leo hii unamuona Selemani Mwalimu anaingia sabu kwa ubora wa Elie Mpanzu kwenye namba 9. Unajua namba 9 tunayo huyo huyo Selemani Mwalimu. Makosa yanakuwa mengi wakati mwingine. Kwa hiyo Elie Mpanzu anapokaa pale sio typical ndio namba yake, lakini anafosiwa kucheza pale, lakini anaifanyia kazi kubwa. Uliona tu sio hiyo, ukiangalia pasi aliyopiga na mechi na Ngogwe pale Isamuyo, ulikuwa unaona wameanziana yeye na Chama, technician Chama akasogea mbele akapiga ngoma ikaingia, goli lile likazunguka dunia mzima. Dunia mzima limezunguka, wamesema hii huu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo Simba tutaendelea kuleta vitu vizuri, au wenzetu watafatisha vitu vizuri kutoka kwetu.
Wameshaanza kuzungumza kwamba mmebebwa kwamba goli la offside. Mzaramo, wewe ni mwanasoka ukiachana na shabiki wa Simba lialia. Una kipi cha kutia maneno yako kwanza?
Kabla ya kusema hii tumebebwa, wangesema kwanza tumenyongwa mechi na Pamba. Yaani kabla hii kusema tumebebwa, kama ukweli wanazungumzia mpira, wangeanza kusema kwanza tumenyongwa. Mechi ya Pamba ilikuwa mpira wa vituko. Offside sio offside, mpaka kuna mzungu mmoja amekuja kutalii tu, lakini kwa kuwa mpira unapendwa sasa hivi wazungu wanakuwa wengi kwenye mechi, unaonaga kuna wengine nao waliokuwa wamekaa muda mwingi wanakuwa mashabiki wa Azam, wengine mashabiki wa Ngogwe, wengine wa Simba, unaonaga. Lakini kuna wengine wale wasiokuwa mashabiki wageni wanakuja kuangalia mpira, wao wanaangalia burudani, wanatafuta timu. Lakini ukaona mwamuzi waliofanya ile offside iliyotolewa ambayo haiwezekani. Elia Mpanzu anaenda kumuona Kiba Kawewa, yule alikuwa anakunywa pombe yake akachukua akamwagia yule Rasmeni. Wa si uliona anakuja huku kule yule kakaa anaangalia, nimekuja kuangalia burudani, nimelipa hela yangu. Huyu mwamuzi mbona anapotosha hii na burudani siku zote watu wanaingia wanataka magoli. Unajua eh? Yes. Mtu anaangalia akiona boli inatembea, bwana timu hii inacheza vizuri, lakini wanataka goli. Sio kwamba ufungi alafu awe anapenda, hapana. Sasa yule kakasirishwa. Kwa hiyo ina maana kinachokwenda kwanza hao kulalamika wangeanza kule kwanza na sio kule, wangeanza na ile ya Selemani Mwalimu, acha ile, wangeanza ile na Azam. Kama tungefata hayo wanayolalamika sasa hivi, yule yuko nafasi labda inaweza kusema ya tatu au ya nne. Makosa yalikuwa mengi ya waamuzi. Mechi na huyu Mbeya City hapa ilikuwa wale wanataka kufunga alafu ya wazi mwamuzi kachuna. Mechi ya KMC penati mbili za wazi kabisa ambayo hata kipofu kama anasikia ile kwa mtu katuliwa anajua hapo kwenye 18 si wanahisia vipofu, anajua hii ni penati. Lakini ukiangalia ukiacha hiyo, ukija na Namungo alipendelewa na huku kaacha penati halali, huku kaja kutoa, umeona? Kwa hiyo mechi ya Simba, kwa hiyo kuna pointi hapo zaidi ya 15 zinadondoka. We angalia sasa hivi Azam na Simba, yule akitolewa zile pointi 15 yuko wapi? Si nafasi ya 4 au ya tatu, anaogombana na Singida na TRA kugombea nafasi ya 4. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hao wanaosema kwanza waanze huko, sio waanze huko, wao hawataki. Na sisi tunachosema tu mechi zao tunajua zinalainika, wanazilainisha kabisa waamuzi, lakini timu pinzani inakuja slow kama hawa Mbeya City walivyocheza nao kwao, walitoa wachezaji wa kikosi cha kwanza karibuni 10, wamewasimamisha. Unaenda kucheza na timu kubwa, unategemea nini? Umesafiri umbali mrefu unakwenda kule, si umeenda kufungwa? Sasa kwa sisi tunasema maelekezo. Unaona mechi wakicheza na Singida, unaona yale ile na hivyo, unaona mechi na Pamba Jiji, unaona yale yale. Kwa hiyo ina maana kinachotokea tu kwamba sisi tutavumilia, tutaonyesha ukubwa wetu, kila mechi tutakuwa tunashinda hivi hivi. Timu inayotaka kumkomalia yule bwana na kucheza mpira wa kweli, uwe mpira wa ushindani, atakwama. Lakini kama hawataki basi na wachukue, lakini wakichukua tunahakikisha ile hela ya usajili kidogo inapungua. Kwa sababu si wanakuwa wanaitoa tu ovyo ovyo, hela yao iko mfuko wa shati hapa kidogo tu, shika wewe, fanya akili na wewe fanya akili. Wewe fanya akili. Hela yao iko wazi kabisa, watu wanachukua tu, wanahomola jagabule tunasema. Kwa hiyo watu wanakwenda tu wanachukua, wanapeana, wanahesabiana. Kwa hiyo ina maana hata akichukua.